Naam, hujambo na karibu katika Upatanisho, na leo tuko na mwizi ama jangili ama fisadi ama mshtakiwa anayeshtakiwa kuiba pete za wizi za Nandela Mfinanga almaarufu kama Nandy, na tumsikilize kwa upande wake ilikuwaje mpaka pete hizo za ndoa za Nandela zikafika mikononi mwake. Mshtukiwa,
It's about to go down.
Pete ya ndoa hajapoteza.
Kwako mshtukiwa, dadavua kina gaubaga, pete hiyo ilifikaje mikononi mwako?
Mimi Malaika
Wait a minute. Who are you?
ndiye amenipatia pete ya ndoa.
Kumradhi mshtukiwa, umesema wewe Malaika?
Mimi Malaika.
Kwako mshtukiwa almaarufu kama Malaika, unataka kusema kwamba Nandela ni msaliti?
Mke wako amekuwa ni miongoni mwa wake wengine kama wasaliti wengine.
Kwako tena Malaika, ilikuwaje ukapata pete hizo ama mlikuwa wapi mkivuana pete hizo?
Amenipatia pete ya ndoa tukio katika mapenzi mazito.
Fuck you, motherfucker, you.
Kwako mshtakiwa ama Malaika, familia ya Nenga imeahidi kutoa kiasi kikubwa cha pesa kwa yoyote atakayerudisha pete hizo. Je, uko tayari kupokea pesa hizo?
Sitaki hela hata shilingi 100 kama alivyoahidi. Nitafute bonus.
Mshtakiwa, tafadhali, pete hizo ama mali hizo za familia ya Bwana Nenga zinahitajika kukabidhiwa hapa hapa kotini na si kukutana private, la hasha.
Mpaka nguo ya ndani ninayo. Bas.
Tumefikia tamati, ndugu mpenzi mtazamaji wa patanisho hili. Tumelishindwa sisi kama koti, tumelishindwa kwa sababu jambo linaonekana lipo kifamilia zaidi. Mahakama imeamuru Bwana Nenga amalize kiume. Tukutane kesho saa 9 alasiri jioni. Ni mimi wako katika Ujenzi wa Taifa, Esther wa Upatanisho.